Yes, karibu mwana Gossip Table, karibu mwanafamilia wa 69 Media. Mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sammy babe.
Takuwa umetishi zaidi hapo kama tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa family member kabisa wa nini?
Yeah, wa 69 Media.
Hii ni Gossip Table bwana Sami.
Naam bwana Adabu.
Bwana.
Mbona kicheko?
Yeah. Unajua ukisikia neno depression kwa mwanamke mara nyingi mimi huwa nawaza labda fedha, mapenzi, lakini sijawahi kufikiria depression kwenye engo nzima ya vipigo.
Vipigo. Kuna wanawake wanaishi na kina Hasani Mwakinyo. Wanaishi na kina Mandonga Mtukazi. Unajua kuna wanaume hata ukimwona tu unasema huyu ni Mandonga.
Sasa huyu balaa, huyu anapiga.
Huyu balaa.
Umetaja Mandonga hapo, congratulations kwa Mandonga ambaye amepata mtoto wake wa 10.
Hivi ni kweli? Wa 10?
Hongera kwa
Kwa mwanamke mmoja? Hapo sawa.
wengi.
Nikajua kwa mwanamke mmoja.
Sasa na watoto ana matawi yale.
Hiyo kawaida sana. Mwanaume usipokuwa na matawi ndugu yangu.
Inakuwa inogi. Sasa bwana mrembo Official Nairo ambaye tulishawahi kuwa naye hapa 69 Media, alishawahi kuja kwenye meza hii akafanyiwa mahojiano na Director Onesmo kama unakumbuka kwenye live mixtape.
Yeah. Kwenye mixtape, live mixtape, yes.
Sasa yeye bwana
Sio yule mrembo fulani hivi, mrefu hivi mwembamba, macho fulani hivi ya kumvuta, eh?
mzuri, acha ana macho le dada.
Chibaba. Macho eh?
Sasa leo jicho lake limeona tofauti, jekundu.
Limekuwaje? Ametumia kitu kikali au?
Hamna, kapigwa.
Kapigwa. Yeah, kweli tumekutana na hiyo story. Mimi pia nimeiona. Nikasema jamani ndio huyu, mbona tunatuharibia mrembo wetu?
Mrembo mzuri kabisa, lakini ili jamaa from nowhere ndo mchumba wake nasadikika, ndo atakayemuoa, amemchumbia.
Ndio atakaye muoa. Huo ni uchumba tu. Yaani hapo ni uchumba.
Na Official Nairo kama ulikuwa hujui, huyu ni mwanafunzi wa chuo UDSM mwaka wa 3, yani mwaka wa mwisho, akawe mke wa mtu.
Kwa malizi akawe mke wa mtu.
Sasa mchumba ambaye dalili za mvua ni mawingu, mawingu yenyewe yanakuja na vishindo.
Unajua kuna ile mawingu inakuwa ghafla inakuwa wingu zito afu jeusi.
Jeusi.
Alafu bonge za radi.
Bu, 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 ndo hiyo.
We ndio hiyo. Ndio hiyo mchumba wake Nairo.
Sasa Nairo bana, kabla hatujaongelea mengi, taarifa hii tuliona kutoka kwenye ukurasa wake Official Nairo.
Yeah.
Aliandika ujumbe mzito, na huu ujumbe kwa sababu Sami amevaa miwani, ni mambo yake haya.
Kama kawaida.
Huu hapa mpaka hapa.
Nitakushangaa.
Sasa huo ujumbe
Kuna kizungu lakini huo.
ndo Official Nairo bana, tusikilize alafu then tutakuja kudiscuss.
Okay. Sawa. Kutoka kwa Official Nairo _05, ujumbe unaanza kwa kusema hivi: Depression is real guys. I have had it for a long time. Let me talk about it. I'm Neema Nairot, mwanafunzi wa UDSM, finalist, ni binti kutoka katika jamii ya Kimasai. Nina maumivu makali ndani ya moyo wangu. Nimekuwa nikipitia changamoto za unyanyasaji wa kijinsia like kupigwa because of a man ambaye alinichumbia kipindi nikiwa mwaka wa kwanza mwaka 2022. Slide 1 and 2 ni kipigo niliyopigwa na huyo mkaka aliyenichumbia baada ya mimi kukataa kubaki kwao walivyonitorosha usiku saa 5 tarehe 10 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2025. Alinipiga vibaya mno mpaka nikahisi nafia pale, but nilifanikiwa kurudi kwetu. Nilipigwa nyumbani kwetu baada ya huyo mkaka kwenda kwetu na kusemelea. Nilifungiwa na kupigwa vibaya mno. But baada ya hapo nilifanikiwa kurudi chuo na kuendelea na masomo. Slide 7 and 8. Na hizi anaashiria zile picha, yes, alizoziposti.
Ambazo ameziposti.
Anasema nilifuatwa na yule mkaka tena, alikuja mpaka hostel kwangu Msewe Chifu Kunambi na kunipiga na pasi ya umeme na damu kuvuja. But nilifanikiwa kwenda Kairuki Hospital na I remember nilimwambia sitaki ugomvi na wewe, niache, nipo kwenye mtihani wangu wa mwisho, please usinisumbue. But I remember alisema kuwa kwa hiyo hiyo elimu yako ndio muhimu kuliko mimi. Ndipo aliponishambulia na pasi ya umeme. Ombi langu akamtagi mama ati Gwajima Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima.
Gwajima.
Mama, naomba unisaidie kwenye hili, I'm tired of this. Afu akatagi @Polisi Tanzania, naombeni pia msaada wenu, nateseka, nisaidieni nipate haki yangu. Akatagi na peji zingine nyingi tu, lakini akasema please guys, I need help to figure out, na pia mtanisaidia kupaza sauti. NB, kwa sasa tupo njiani napelekwa Morogoro kuhusu hili jambo. In case of anything, watafuteni marafiki zangu wa karibu for more details about this man, naweza pokonywa simu. Yeah. Sasa Morogoro anapelekwa na nani?
Kwa sababu ya hilo jambo lake.
Ah, okay. Sawa, mimi nimewasilisha kwa design hiyo hapo. Mambo ni mazito jamani. Nyie tuna ndio maana saa zingine usichangie kumwona mtu yuko single. Walio single sio wajinga sometimes. Sio vizuri. Kuna wakati pia mtu anaamua sasa hebu apumzike, apumzishe nafsi. Wewe sijua kapitia kitu gani. Japo tunajua pia huwezi kuwa single milele, ila jamani tuombeni sana Mungu tupate wanaume waliokuwa sahihi na pia wanawake waliokuwa sahihi.
Sawa. Huyu mrembo bwana, kwanza mimi nimechukua hiyo sehemu yake alosema yuko UDSM finalist kwamba anamalizia mwaka wake wa mwisho.
Nairo.
Na mwanaume ambaye pia alishawahi kwenda kumpiga nyumbani kwao.
Yeah, nyumbani kwao na binti, yani ukweni.
Na ameshamchumbia. Kwa hiyo sasa inavyoonekana familia ya mwanamke wana entertain hivi, yani wamevikaribisha kwenye familia yao.
Okay.
Kwanza, yani wamekubali kwamba huyu ana nafasi kwenye familia yetu, ana uwezo wa kufanya chochote anachojisikia kwa binti yetu kwa sababu tayari
Hiyo kitu ipo. Hiyo kitu ipo kwenye baadhi ya familia za mabinti. Binti hata anavyokuwa ameshambuliwa, anateseka, akirudi nyumbani utasikia anaambiwa hapa sio kwenu tena. Nyumbani kwako ndio nyumbani kwenu, au nyumbani kwa mume kwao na mume wako, hapa sio kwenu. Just imagine unarudi kwa wazazi, hata kama mmepewa mahari nyingi kiasi gani, jamani, hapana.
Kwa hiyo yuko kashtaki huko. Na inavyoonekana huyu mwanaume ndiye ambaye kuanzia 2022 mwaka wa kwanza ndio alimchumbia huyu binti. Maana yake kwa tafsiri rahisi na nyepesi kwamba yeye ndiye ambaye anaingia mfukoni kumsomesha huyu mwanamke tangu 2022.
Yes. Yeah.
Leo 2020 ngapi?
25.
Haya, tupige tu approximate labda kila mwaka anatumia labda milioni 4. Tu approximate tu milioni 4 kila mwaka. Hapo ndo ana vitu vingine vya kwenye mahusiano, kula, tuweke milioni 4 kila mwaka.
Yeah.
Maana yake ndani ya miaka 2022, 23, 24, 25, miaka minne. 4 mara 4 16, milioni 16 pengine amewekeza tu kwenye elimu yake.
16.
Au tuweke hata 20 kwenye elimu tu ya huyu binti. Sasa hiko pia kinafanya familia za watu wengine kuamini ya kwamba anayetoa fedha nyingi ndio mwenye upendo wa dhati kwa binti yetu.
Yeah, hiyo ndo iko hivyo. Iko hivyo.
Kwa hiyo anaamini kwamba huyu sasa ana haki ya kufanya chochote, hata kama yeye mwanaume anakosea. Akija kwa binti yenu akija kushtaki, nyie mnaamini mwanaume hajakosea binti yenu. Ah, wewe tunakujua wewe. Wewe na mambo yako haya, rudi huko huko, wewe njoo mchukue mwenzio huko. Inafikia hatua zinaonekana picha amepigwa na amechomwa na pasi.
Yeah.
Pasi ya umeme. Imagine.
Hivi ndo kwenye ule mkono? Nimeona kwenye mkono ule akasema hii alama hii.
Sasa imagine inafikia paka hatua hiyo. Binti mzuri kama huyu ambaye ni msomi, mwaka wake wa mwisho anaenda kumaliza kufanya mitihani yake ya mwisho. Baada ya hapo sasa aangalie sehemu ambayo yeye atajizatiti kufanya kazi zake. Mpaka sasa hivi mwenyewe ana followers wengi, ni influencer wa makampuni, so tayari ameshaitengenezea njia yake.
Yeah.
Hata kama fedha inatoka nyingi kwa mwanaume, it doesn't matter.
Hakunaga maandiko ambayo yanasema mwanamke unayemtunza ama uliyemtolea mahari nyingi ni sahihi ama una ruhusa kumfanya chochote kile ambacho unakitaka wewe. Hakuna sehemu pameandikwa hivyo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Lakini pia nikawa najiuliza, kuna hii kipengele amesema kwamba alinipiga na pasi ya umeme na damu kuvuja, but nilifanikiwa kwenda Kairuki Hospital. Pia alimempiga wapi? Msewe Chief Kunambi Hostel.
Hostel kule kwa binti.
Sasa hapa tunapata pia wasiwasi na hizi hostel ambazo wanakaa wanavyuo.
Hazina usalama.
Hazina usalama.
Yes.
Maana
Kama anaweza kuingia mhalifu, kwa sababu tayari ni mhalifu. Kama hivyo ameenda amempiga mtu mpaka kamuumiza, na huyo mtu akatoka sasa akaendelea kuishi na maisha yake mengine. Kwa hakukuwa hata na mashahidi.
Alafu tena yani kaingia kaenda kumpiga mtu na pasi mpaka kavulia damu.
Au ndo zile unapigwa kimya kimya hakuna kulia.
Ah, so kweli.
Kuna zile zingine ukitaka kulia Nyamaza, nyamaza, hakuna kulia.
Kweli.
Unafanya unaanza tu kugumia maumivu.
Kiredio pia nimeona ameposti kwa sababu ni mmoja kati ya wale ambao amewaposti, amewatagi.
Yeah, ametagi Kiredio, katagi Katuli Actress, katagi baadhi ya page kwa ajili ya msaada sasa hivi.
Kawatagi hapo. Kina Nifa.
Yeah, kina Nifa pia.
So amewataja hao kama ni wale ambao wana harakati ambao wanapigania haki za binadamu na tunawafahamu pia wana influence, wana watu wengi ambao kwenye peji zao.
Yes. Yeah.
Na taarifa imemfikia Mheshimiwa Gwajima kwa mara nyingine tena, pongezi kwake.
Yeah. Makofi mengine.
Majambo yanamfikia kwa wakati na yeye yuko bize kufuatilia majambo yenu. Kuna mtu mmoja aliona kwenye picha ya Gwajima aliandika huyu mama alimkuda sana.
Jamani.
Aliandika hivyo kuna mtu.
Aliandika
Huyu mama mkuda sana, wale walokuwa Nekta sijui na nini, akamjibu.
2008 na ngapi huko. Tunachopenda mama yeye yuko, yani yuko free. Yani yeye yuko mtu ambaye kwanza yuko flexible. Sawa.
Muda wote
Anapokea na yani jinsi unavyokuja ndivyo anavyokupokea.
ndivyo anavyokupokea.
Yeah. Nilisikia pia aliweza kujibu, mama amereply.
Mama alireply ujumbe wa nani?
Ujumbe wa Neema.
Neema. Ndio jina lake la kwenye cheti, Neema.
Mama Nairo. Yeah, Neema Mama Nairo. Mama akareply.
Mama akareply.
Tunaelewa kabisa kwamba vitu kama hivi vinavyotokea, mwenye dhamana na wizara hii ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Na inapomfikia jambo yeye maskini wa Mungu, yani waga hayuko mbali.
Hana baya.
Na ni mtu ambaye anachati kabisa, anajibu na muda huo huo jambo analifanyia kazi vile ambavyo inatakikana kufanyika.
Hii hapa kaijibu kwanza, kaanza na wasalamu.
Yes. Sawa.
Naam.
Tatu, naomba niwasilishe pia reply ya Mheshimiwa Gwajima baada ya kutagiwa na binti Nairo. Kwanza akaanza wasalam kwenye ukurasa wa @officialnairo05 kuna ujumbe kama inavyosomeka hapa chini. Tushirikiane kupaza sauti ziwafikie marafiki, wanitumie SMS kwenye namba 0765 345777 au moja kwa moja wapigie polisi 0699 998899 ili huyu binti aweze kusaidiwa, maana kwa mujibu wa taarifa yake inaonekana mchumba wake ameshamgeuza ngoma au kitenesi cha kupiga piga tu, mnaona vile apendavyo yeye kwa ushirikiano na familia ya binti huyu. Sasa tunataka ithibitike ili waje kupigana na sheria. Akaanza haya haya, tushirikiane sasa. Soma kutoka kwa official Nairo 05 ndio akaweka ule ujumbe ambao tayari nimekwisha kuwasilisha yote haya.
Ule ujumbe ambao umeshausoma.
Yes.
Sawa. Huyo bwana ndio Mheshimiwa Gwajima, mheshimiwa mama yetu kabisa.
Yeah. Ni kiongozi ambaye kiukweli niseme tu anaitendea haki wizara yake.
Naam.
Unajua tofauti ingekuwa na viongozi wengine mambo tu labda ile tu mtu ana slide kwamba karipoti sehemu fulani, lakini yeye analivalia njuga swala mpaka inafika kule ambako anatakiwa kufika.
Lakini Sami, pia kuna taarifa ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Naam.
Taarifa rasmi pia imetoka.
Okay, tuwasilishe pia.
Yani ni rasmi, hii ni rasmi kabisa, imetoka hapo, ina muhuri, ina nembo. Ukiona taarifa na nembo ya taifa, uje deal done.
Sawa, kabla sijaisoma taarifa kuna ujumbe pia hapa wa Mheshimiwa Gwajima tena amemtagi Official Nairo akasema asante kwa kutoa taarifa. Nyie wenye huyo binti huko mliko vyema, mwacheni huru mara moja kuepusha serikali kuingia gharama za ziada kutafuta mtu ambaye nyie mnajua kabisa mmemshikilia bila ridhaa yake na kinyume na haki za binadamu. Halafu mwache kutisha watu wanaotaka kupigania haki ya Neema. Mmeongea maneno ambayo yakithibitika mtajua jinsi gani sheria hazipendi dharau. Naomba nisome hii taarifa. Inasema taarifa kwa umma kuhusu malalamiko ya Neema Nairot, mwanafunzi wa UDSM finalist, kunyanyaswa kijinsia na mchumba wake kwa ushirikiano na familia yake. Kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wa Instagram wa Official Nairo na kurasa zingine kadhaa imetolewa taarifa kuhusu binti tajwa hapo juu kunyanyaswa kijinsia na anayedai ni mchumba, ambayo imeambatana na picha za majeraha ya mwilini, ambapo imetajwa kuwa ni matokeo ya vipigo ambavyo ameendelea kuvipata kutoka kwa watuhumiwa wa kulazimisha ndoa hiyo. Sehemu ya taarifa ya Neema imesema, ombi langu ati Gwajima mama, naomba unisaidie kwenye hili, I'm tired of this.
Naam.
Akatagi Polisi Tanzania, naombeni pia msaada wenu, nateseka, nisaidieni nipate haki yangu. Kwa sasa tupo njiani napelekwa Morogoro kuhusu hili jambo. In case of anything, watafuteni marafiki zangu wa karibu. For more details about this, mi naweza pokonywa simu. Alafu akasema tena, kwa upande mwingine nimepokea taarifa kuhusu watuhumiwa kutoa vitisho kwa wanaotaka kumsaidia Neema, huku wakijigamba hakuna wa kufanya chochote.
Hatua zangu nimewasiliana na jeshi la polisi dawati la jinsia kwa hatua zaidi. Naomba wenye taarifa za msaada watoe ushirikiano ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi kwa kasi zaidi. Aidha, wote wanaotishiwa pia watoe taarifa polisi haraka. Namba yao ni 0699998899. Ikumbukwe kumlazimisha mtu kufanya jambo la mahusiano ambalo hana nalo upendo au amani au hisia chanya ni kinyume na haki za msingi za binadamu na ni mlango wa kushamiri kwa ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Aidha, kwa herufi kubwa, nakemea vikali tabia hii iliyo kinyume na utu. Ndugu wananchi, asanteni kwa ushirikiano wenu. Tuendelee kushirikiana kipindi chote cha hatua za jeshi la polisi. Ati Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Kumbe kuna watu ambao ili jambo wameshalisikia, taarifa washaisikia.
Yes.
Na washajua kuna watu wanafanyia harakati ili jambo la kumsaidia huyo binti.
La kumsaidia.
Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kuwatisha wale ambao wanajitahidi kumsaidia.
Kwamba yani wewe mwana ukoo.
Yani wewe nani? Wewe nani mpaka una nini? Mimi nakwambia
Mimi sikujua kama bado kuna hizi taratibu za kulazimisha ndoa aisee.
Yani sijajua imekaaje, lakini kuna kitu kimoja alikisema Onesmo nika kikoti. Akasema yani akaongea na wanawake. Akasema kama mtu umpendi usionaye kwenye mahusiano. Usifall in love kwa mtu kwa sababu tu ya fedha zake au kwa sababu anaweza kukupatia pesa katika mahitaji yako na ukayasolve kwa haraka au ukaafford vitu vingi kwa haraka zaidi. Haina ulazima. Yaani ni heri umpende mtu hata kama hana kitu, lakini nafsi yako na moyo wako umeridhia, kuliko kumpenda mtu kwa sababu ana kitu.
inaridhia,
Mwisho wa siku utakuja kumpata ambaye wewe unampenda wakati tayari una mtu ambaye ushamwahidi kwamba yeye ndo atakuwa wewe.
Hiyo ndo iko hivyo.
Hiyo ndo kitu
Unatoa ahadi ili tu kuweza kutimiza mahitaji yako.
Sasa mwisho wa siku mjomba jambo lishakuwa zito. Unakuta mamilioni yale yamekatika, ndo mambo kama hayo, alafu mtu muelewe mazingiso. Lakini hata hivyo mnaweza mkakubaliana, kwani sikuna makalkuleta jamani? Makalkuleta si hapo. Wewe mtu ushamhudumia miaka yote minne hiyo, umeshatoa fedha zako. Bwana, mimi nimetumia milioni 20 kukusomesha. Si tunakaa mezani au unaambiaje Sami?
Lakini muda huo unamsomesha, unamhudumia. Kumbuka pia kuna matumizi ambayo ulikuwa unayapata kutoka kwake.
Hayo mausi, hayo kawaida. Tumeanza tangu shule huko.
Basi sasa usihesabu kwa sababu pia ni wajibu wako mwanaume kumhudumia mwanamke ambaye unamhitaji. Kwa hiyo ulikuwa ni wajibu wa mwanaume kumhudumia. Sana nampenda mwanamke. Ilikuwa ni wajibu kumhudumia. Huenda labda mwanamke naye pia kuna huduma alikuwa anazitoa kwa yule mwanaume. Kwa hiyo ni mimi yani wewe unashangaa sana anakuja mwanaume analalamika, "Mimi nimekununulia simu." Wewe kama mwanaume ni wajibu kumspoil mwanamke wako. Sasa kwa nini uanze kumwadhibu?
Nachokisema kama shida itakuwa ni fedha, basi ampigie tu hesabu. Kama shida ni fedha, Arudishiwe.
arudishiwe.
Kwa sababu huyu binti sidhani kama ni hata, yani kwa jinsi alivyoelezea, mimi ninavyomjua Official Nairo kwenye mitandao ya kijamii, lifestyle yake ninayoiona, japo maisha ya kwenye Instagram pengine hayakisi maisha yako halisi, yanakuwa ni tofauti, lakini ukitazama jinsi alivyo, the way anavyojiweka, anavyojitengenezea ile brand anayojiweka, ni influencer. Of course pia ameandika yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara wapi? Rwanda, I mean na Tanzania. At the same time unaenda kwenye final year ya masomo yako, pengine kuna kitu kama kipo yani kipo, huenda akapata sehemu ambayo itakuwa ni nzuri.
Okay.
Basi mahitaji yake mrudishie, shida iko wapi? Si unahitaji fedha yako irudi, unarudishiwa fedha yako hata kidogo kidogo unarudishiwa.
Lakini kabla ya kurudishiwa pesa lazima sheria ifuate mkondo wake.
Anazingua sana. Yaani wewe mwanaume kwa kupiga mtu
kwenye vikao vya wanaume wao alikuwa anadojo, alikuwa akifika anasinzia, anapiga zile kama za jungo graph zile shua.
Lakini inabidi tu una time ikifika, kama mtu unaona kabisa mambo hayaendi sawa, basi kubali tu bwana, sikia hapa tulipofikia.
Umeachwa, kubali.
Kwenda kumpiga mtu.
Shida ni kwamba kuna baadhi ya wanaume ni hapendi kusikia neno kuachwa. Yaani wewe inawauma sana. Kwa hiyo unaniacha sasa, naacha na mimi nikuache na majeraha. Mimi unanipa majeraha ya moyo, unanipa majeraha ya mwili. Pole lakini kwa Official Nairo bila shaka kile ambacho amekiomba kitafanyiwa kazi na tayari serikali iko kazini.
Serikali iko kazini na sisi wanagosi pia tupo kazini kuwasilisha kile ambacho kina happen huko kwenye mitandao ya kijamii na all over the world tunakuletea mezani. Of course tuna sign out sasa hivi.
Yeah, sisi tuna sign out.
Tuna sign out, lakini kabla hatuja sign out kuna ujumbe ambao nimeuona kwenye kurasa wa Mheshimiwa Gwajima, nikasema wakati tunamaliza hapa nitawasilisha kwenu. Ni ujumbe fulani kaposti tu vi animations, yani vikatuni, lakini vina maana. Kasema 6 ways to become more mature. Yani kuwa mature. Ukitaka yani hizi ndo njia 6 za kuwa mature zaidi, yani kuwa mature. Ya kwanza akasema accept the reality.
Yeah, kubali ukweli.
Kubali ukweli, kubali uhalisia. Yani wewe kubali kwamba hii ndo reality. Yani huu hapa ndo wazi, ndo huu hapa, hakuna chochote, ndo hiki hapa. Yani kubaliana na kilichopo. Control your emotions.
Jitahidi sana.
Control your emotions.
Kuna wakati pia usikubali hisia ziuendeshe mwili.
Take care of your mental health.
Afya ya akili ni muhimu zaidi.
Jali sana afya yako ya akili.
Jali sana.
Don't judge too early.
Ya nini sasa mapema sana? Kaa chini, tafakari jambo, lichakachue kwanza ndio uweze kulijaji.
Sio unajaji haraka haraka. Be silent over nonsense fight.
Siku zote ukimya, ukimya ndio silaha siku zote.
Yaani kwenye vita vya kipuuzi, kwenye marumbano ya kipuuzi, kaa kimya, usichangie chochote.
Wewe kaa kimya.
Alafu kasema don't depend on others happiness.
Mbaya sana hiyo. Yaani bora ujitengenezee furaha yako mwenyewe. Kwani eti mimi nikaanza kutegemea furaha ya adabu?
Furaha mimi sitegemee furaha ya Sami, yaani ndio na furaha.
Yeah, jitengenezee furaha yako mwenyewe. Kama unahisi kuna kitu kitakupa furaha, kama kufanya ibada, labda kama kwenda kuvibe, kila mtu unajua kama kula sana ndio inakupa furaha, kwenda beach, jitengenezee furaha yako.
Hiyo na furaha yako.
Mimi nikiwa na stress napenda sana kula, kula unachotaka ili uwe na furaha. Ndivyo ilivyo.